Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Sana tunashukuru, tulikuja kuisupport timu yetu ya kwa sababu hii ni ya kwetu na tuliopitia ni mapito tu katika masuala ya kimichezo. Timu yetu ni nzuri, lakini tumemaliza msimu vibaya, na ndio maana tumeona hakuna kombe lote ambalo tumeambulia, lakini haimaanishi kwamba labda tuna timu mbovu, la hasha, hapana. Timu yetu ni bora, timu yetu ni nzuri, na ndio maana tumefika sehemu kubwa sana katika mashindano makubwa tofauti na wao wanaotubeza. Lakini sisi tunapenda kusema kwamba tumekubali kwamba, lakini napenda kuambia kwamba tuna timu bora, na ndio maana tuache kuisupport, yaani mpaka inafika mwisho wa ligi tunakubali kwamba ligi imeisha, na sisi tutakuwa pamoja na timu yetu. Tuna imani msimu ujao viongozi wetu watafanya maboresho, tutakuwa na bonge, bonge moja la chama ambayo itakuwa tishio sana. Mimi naamini kwenye hilo.
Baada ya kumaliza michezo yenu miwili ambayo yote mlipoteza ligi na FA, watu wengi matamanio walihisi kwamba mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting mtakuja kuwabeba ili kutetea nafasi yao siku hii ya leo. Ruvu Shooting kama ilivyo ada, Ruvu wameshaanza kuaga msimu huu, msimu ujao katika ligi. Pengine kwa tafsiri yako unawaambiaje huu mchezo wa leo dhidi Simba alivyoonekana, Ruvu alivyoonekana, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Sisi Simba tunaga hizo itikadi za kumbeba mtu. Sisi tunafanya kazi. Labda kama ingekuwa Yanga na Singida ndio ungetegemea vitu kama hivyo. Lakini sisi tupo kwenye ligi, sisi hatuna ndugu, hatuna jamaa. Anayekuja katika mchezo atapata kile ambacho anastahili. Ukija na timu nzuri utapata matokeo, ukija na timu mbaya utafungwa, kwamba sisi hatuna time ya kumbeba mtu. Hiyo ndo kawaida yetu Simba.
Hamna simu ya kumbeba mtu.
Hatunaga hizo swaga hata siku moja.
Lakini mmeshaagana na michuano, pengine sasa kama mashabiki mategemeo yenu ni yapi kuyaona katika benchi la ufundi, lakini katika uongozi kwa uzima, ili muweze kujiandaa vizuri katika misimu ijayo?
Mimi nipenda kuambia mashabiki wenzangu tutulie, tuna uongozi makini, tuna maskauti, tuna bosi ambaye anaweza kufanya lolote hapa Afrika. Kwa hiyo mimi nina imani niwaambie wana Simba kwamba wasife moyo wala wasimalize maneno. Ligi inakwisha, unakwenda kufanya usajili ambao utakuwa bora zaidi. Nadhani mapito tuliopitia mpaka viongozi wetu nao pia wameona. Kwa hiyo mimi swala la kusema la usajili ni swala muda tu, kwamba usajili utafanyika, maboresho yatafanyika na Simba itakuwa ya moto sana. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kabisa kwamba tutaanza msimu kibabe, tutakuwa na kikosi bora. Pia tuna mashindano makubwa ya Super Cup tunakwenda kushiriki. Tutakwenda tukiwa tumejizatiti, tutakwenda na miguu yote miwili tukiwa tuko imara zaidi. Sisi tumemaliza katika hatua ya klabu bingwa robo finali. Hatua ya klabu bingwa robo finali, mashindano hayo ya klabu bingwa ambayo sisi tumeishia robo. Huyu anayetubeza sisi aliishia hata hatua ya makundi ya kufika kutokana na nini? Ugumu wa mashindano na ubora. Mashindano ya shirikisho, ndio maana leo unaona Yanga anakutana na Marumo ambaye yuko chini katika msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mashindano ambayo wanakutana ni timu kama unavyoona Gabongo wanashiriki labda Geita, Mtibwa, KMC, Biashara. Ni vitimu ambavyo vinaweza vikaibuka tu vikashiriki. Kwa hiyo unavyopiga piga vitimu kama vile, usije kutusema sisi kwamba sisi tumefika hatua ya robo lakini klabu bingwa, kitu ambacho yeye hata makundi anashindwa kuingia. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba tuna timu nzuri na tuna imani kwamba itaboreshwa, tutazidi kuwa bora zaidi.
Ila wanasema tayari wameshajihakikishia ubingwa, maana wako mguu ndani ya ubingwa, mguu ndani ya kumalizia.
Wapi wa Afrika?
Watani.
Hiyo watajua wao, nimeambia yale mashindano mepesi tu. Kwa hiyo wao kama wanaamini kwenye hilo kutokana kwa hadhi yao na mashindano yao na ushiriki safi, lakini sisi tuambie kwamba si target yetu ni mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika, na nadhani mwakani tutaingia vizuri zaidi.
Simba ni timu kubwa na imefanya mazuri sana haswa msimu huu katika michuano ya kimataifa, haswa klabu bingwa mpaka hatua ya robo fainali. Lakini naamini maoni ya mashabiki ndio yanayoona vitu vingi, maana mmeshuhudia michezo yenu yote mwanzo hadi mwisho. Bigi, kwa mtazamo wako, kikosi kinaenda kunolewa sasa, pengine labda kuna wageni wapi ambao wataingia kwa zaidi ama wale wale wengine watabakia? Wapi ambapo pagongolewe msumari haswa ili kuweza kuandaa vizuri katika michuano mingine msimu ujao?
Mimi nadhani swala la benchi la ufundi watawasilisha kwenye management, walipoona mapungufu yatafanywa kazi. Hao ni masuala ya kitekniki zaidi. Mimi kama mshabiki napenda tu kuomba uongozi wangu ufanye sajili iliyokuwa bora. Mashabiki hawa au sisi mashabiki tunapenda sana furaha. Tunapoikosa huwa tunakuwa na huzuni, lakini na imani hata viongozi wetu nao wameliona hilo. Tutegemee tu mambo mazuri msimu ujao.
Ni wakati mgumu mnaopitia sasa hivi.
Kabisa hiyo haipingwi. Kimpira lazima uumie, si unajua? Hatujategemea hivi kuingia katika mashindano yote afu kutoka mikono mitupu.
Wanasema mnamaliza mnaaga salama, hamna hata kikombe cha chai.
Lakini sisi tumekomaa. Fresh, ila tuna imani kwamba mwakani moto utawaka.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?